Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Basi tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa yale aliyoyaruhusu yafanyike. Na Baba Paroko, tunakushukuru kwa misa ambayo tumefanya kwa heshima ya maisha ya Mikola. Na sasa tunapoendelea kwenye nafasi inayofuatia, kama kuna mtu ana salamu zozote ambazo angependa kuzitoa, basi ninaomba uandikishe jina lako. Ninadhani nina salamu mpaka sasa hivi ni moja ambayo mwenye nazo bado sijamuona hapa kanisani, lakini kama kuna kikundi kingine basi ninaomba mseme. Nitasoma wakati tunasubiri, nitasoma wasifu wa marehemu, halafu tutasubiri kama kuna salamu nyingine. And it's just, I think it's a death announcement. It says, Mr. Mikola Joseph Mahiga was born on the 22nd of March, 1975. He was the oldest son of the late Honorable His Excellency Ambassador Dr. Augustine P. Mahiga and Mrs. Elizabeth J. Mahiga. Mikola was educated at the University of Ottawa, where he obtained a Bachelor of Political Science and Business Administration in 1999. Professionally, Mikola worked in several positions in finance, global logistics, and inspection of commodities in Geneva, Switzerland, that involved Asian and African markets, whilst always keeping an eye on Tanzanian politics and business. He was loved greatly by his friends and colleagues, who always knew him to be kind, caring, loving, lovingly knew him as Mike. Mikola passed away on Thursday, 10th February 2022, and is survived by his wife and their two sons. I'll read it in Swahili. Bwana Mikola, also known as Mike, ni mtoto wa kwanza wa uzao wa marehemu Mheshimiwa Balozi Dr. Augustine Mahiga na mkewe Bibi Elizabeth J. Mahiga. Mikola alizaliwa tarehe 22 Machi mwaka 1975. Mikola alipata elimu yake ya chuo kikuu katika chuo kikuu cha Ottawa, Canada, ambapo alipata shahada yake ya kwanza katika masuala ya sayansi ya utawala wa biashara, Political Science and Business Administration, na kupata shahada ya kwanza mwaka 1999. Alifanya kazi katika taasisi mbalimbali nchini Switzerland, hasa taasisi zilizokuwa zinajihusisha katika masuala ya fedha na masoko ya mahitaji kwa nchi za Asia na Afrika. Mikola alipendwa sana na wazazi wake, ndugu zake, marafiki zake na wafanyakazi wenzake kutokana na moyo wake wa upendo na kujali watu wengine. Mikola alifariki tarehe 10 mwezi wa pili mwaka 2022 Geneva, Uswisi. Ameacha mjane na watoto wawili wa kiume. Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Basi hiyo ni taarifa fupi, wasifu fupi ambao umeandikwa, lakini ni mengi yanaweza kusemwa kuhusu Mikola, na kila mtu tukisema tumpe nafasi maneno yatakuwa ni mengi. Basi wakati nasubiri kama kuna ambaye ana neno lolote la kusema kabla sijamwalika msemaji atakayetoa shukrani kwa ajili ya familia, alafu tutoe heshima za mwisho. Kuna salamu za Millennium? Okay, naona kuna salamu za Millennium Group. Anatoa nani? Pamela, karibu.